Erasto na Said LUAMBANO.
Ndio.
Naam.
Kwa mfano
Mhm.
Ndio.
girlfriend wako angekuwa ni bonge la dada, how would you feel?
Mm.
Ungekuwa proud anafanya kazi na
Mm.
Yaani vile bonge la dada vile alivyo.
anaingia
Ndio.
Eh?
Mm.
Kwanza mimi si niliwaambiaga bonge la dada mimi ni shabiki yangu au?
Ah, sawa sawa.
Kwa hiyo moja, yani kwenye ushabiki unazungumzia we kama tu mtu ambaye unamuona.
Eh? Ni shabiki yani, shabiki wa bonge la dada.
Nazungumzia yule ni girlfriend wako,
Yeah. Yes, yani mke wake mtarajiwa.
yeah, mke wako mtarajiwa, na mko kwenye mahusiano serious ambao unampenda, would you feel comfortable ama mngeona ni aje ni aje?
Ehe. Mm. Mhm.
Si Erasto umemuuliza?
Wote, unless kama wewe sio wa kiume.
Yes, mimi nianze kabisa niseme kwamba kwangu mimi haiwezekani. Haiwezekani bonge la dada mimi akawa mpenzi wangu.
Yaani haiwezekani bonge la dada akawa mpenzi wako au wanawake wa aina ya bonge la dada.
Kwa maana ya kwamba kile ambacho anakifanya
Mbona hueleweki?
yes, wote wa aina ya bonge la dada mimi siwezi, kwa sababu
Akiwa tu mnenguaji.
akiwa mnenguaji mimi siwezi, kwa sababu mimi sitaki mke wangu azungumzwe, yani sitaki mke wangu awe ni mtu ambaye anazungumzwa sana na watu, tena kwa matukio kama hayo kwamba ana kiuno, anakatika sana, yani
Kwa nini? Yuko kazini, lakini yuko kazini na anaingiza pesa pale,
hapana. Mimi kwa mfano ikitokea hivyo lazima nitamzuia na nitajitahidi niwezavyo ili asisikike kwa watu, sababu
hata kama ni ndoto yake, kwa sababu naamini bonge la dada ile ni ndoto yake.
Yaani
mimi nikifika hatua ya kuoa mke wangu hatajulikana, yani mke wangu atabaki kuwa mke wangu na watakao mfahamu ni wachache sana, idha ile jamii ambayo naishi nayo.
Erasto ngoja kwanza.
Lakini
Wewe hapa hujaelewa swali hapa.
nimeelewa.
Unatamani mke kama bonge la dada? Bonge la dada sio kujulikana.
Hapana.
Kazi. Anaweza asijulikane vile, lakini kazi ile ambayo anaifanya.
Ndo nimekataa. Ndo nimekataa. Kwangu mimi haiwezekani nikawa na mke kama bonge la dada.
Kwani LUAMBANO ungefurahi wewe, ingekuwaje kwako?
Eh?
Tumsikilize labda na yeye atuambie. Tusikilize kwa upande wako, pengine inawezekana.
Mimi bwana, mimi bonge la dada ni shabiki. Shabiki yake mkubwa.
Bwana nawe sasa kama unatupoteza sasa.
Ngoja kwanza niwaambieni.
Mwache taratibu, tunamkamata.
Haya.
Mimi bonge la dada ni shabiki kwa kazi yake anayofanya. Sawa?
Ndio.
Lakini kuwa na mwanamke wa aina yake hapana. Yaani ni shabiki wa bonge la dada, kazi ambayo anaifanya. Nafurahia vile anavyofanya vile.
Ndio.
Jana kaja na ubunifu pia pale. Sawa?
Mm.
Kaja na staili mpya ile. Sarakasi sio sarakasi ile hatari.
Mm.
Umeona?
Ndio.
Lakini kuwa na mke wa aina yake hapana.
Kwa maana hiyo
Si kama umeelewa.
Mm.
nyie ni selfish kwa sababu wewe kwa
Sio subiri kwanza.
Yeah.
mfano kama wewe ambao unasema wewe ni shabiki yake, ina maana unashabikia kwa sababu ni girlfriend wa mtu mwingine, ila angekuwa girlfriend wako wewe usingekubali.
Mhm. Ehe.
Mimi kazi anayofanya mimi ni sawa kwa sababu ile ni kazi yake na ni maisha yake.
Mm.
Sawa.
Ndio.
Lakini wewe si umesema ingekuwa girlfriend wako? Si kama unanielewa?
Mm.
Ungemruhusu?
Ehe, yani ingekuwa ni mimi girlfriend wangu.
Yeah. Mm.
Sawa. Kwa kazi anayefanya hapana. Na ndio maana tumeumbiwa machaguo ya wanawake.
Hapana.
Unajua,
Yaani kuna mtu
Ngoja nikwambie kingine Irene.
ngoja nikwambie,
subiri kwanza.
Yes.
Yaani kuna mtu sawa, mke wake akiwa vile bonge la dada vile alivyo, mashaallah, yani pale ni raha mustarehe. Unanielewa?
Aha, akiwa vile lakini sio mtu wa kunengua kama vile.
Ehe. Akiwa
hivyo hivyo kunengua,
Vile vile, okay.
mnenguaji vile vile, kuna mtu akiwa vile yeye kwake ni sawa kabisa, si
ndo anasikia raha.
Ehe.
ndio?
Mm.
Sawa, na mimi namuunga mkono kwa sababu ni aina ya mwanamke ambaye anafanyaje?
Yeye kaamua kumchagua.
Anamtaka.
Mm.
Lakini pia huwezi kumlaumu bonge la dada kwa sababu ya kazi ambayo anaifanya.
Yes.
Yale ni maisha yake na anapaswa kufanya vile, lakini kuna mtu, na ndio maana ukitembelea kwenye DM ya bonge la dada unaweza kukuta sisi hapa tunasema sisi ni watu wawili tu, ana watu 200, ana watu 500, 1000 huko wana DM kwa ajili ya kumhitaji.
Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Kuna watu wa aina hiyo wanampenda mwanamke aina ya bonge la dada.
Wewe unafikiri wote ambao wanamtafuta wanamtafuta kwa ajili ya kwamba watengeneze maisha yani ya ndoa au wanamtaka tu?
Sasa ukiwa unamtaka bonge la dada, sawa, usimtake kwa sababu tu umependa kazi yake, umpende pia yeye mwanamke ambaye anafanya ile kazi.
Mm. Mm. Mm.
Sio kama unaelewa? Yaani ukiwa unampenda mwanamke wa aina ile, usipende tu kwa sababu tu ameonesha pale aina ya uchezaji wake, mwili wake unaonekana, sijui akinengua hivi mashallah, si kidudu gani vile, usipende tu vile.
Yes. Ehe.
Sio kama unaelewa?
Yeah.
Mpende yeye mwenyewe pamoja na ile kazi yake. Chukulia kwamba sasa siku nikimuoa na kaa naye chini Mimi mke wangu namwambia mke wangu sasa hivi staili mpya ambayo unatakiwa kwenda nayo kucheza ni hii.
Mhm.
Mke wangu kesho unaenda kwenye stage, si ndio? Kama Kim Kardashian na Kanye West enzi hizo. Sawa?
Yaani wanaume wengi bwana ni selfish.
Wakikaa pale wanapanga mipango.
Ngoja ni
Ni selfish
Mimi
yeah.
sana.
mbona hoja yangu mnaikataa?
Hoja yako mimi yani tena bora Erasto kati ya watu ambao nilitarajia wange support ama wangefurahia hilo kuwa kwao ni yeye, kwa sababu yeye amesema yeye ni shabiki yake.
Irene, ngoja nikwambie. Ni LUAMBANO. Ni LUAMBANO.
Unajua LUAMBANO amesema muda mwingi anamshabikia na anapenda anachofanya bonge la dada.
Ndio.
Na akifanya hivyo ananikumbusha kwamba kichaa chekeshi kama akitoka anasema
Mbona mjanielewa hoja yangu? Kwani mimi nimesema sipendi?
Wao wamesema, yeye wamesema kwa nini asiwe girlfriend wako in case tunatakiwa kutoa pesa.
Sawa.
Yaani sikiliza,
Ndio.
Mimi nitakuja na fakta nyingine kwa nini siwezi nikamuoa mtu kama bonge la dada.
mimi nimesema hivi, kila mtu ana aina, ana chaguo lake na aina ya mwanamke ambaye anampenda.
Wanachagua lake. Natoa hela mimi huku.
Sawa?
Sawa.
Mimi kuwa shabiki yake, kumshabikia yeye haimaanishi kwamba naweza kumuoa, si ndio? Si kama unanielewa?
Ila kumtamani pengine.
Kumtamani yani bonge la dada?
Wewe ameshamtamani, alisema.
Nilisema lini?
Ulishasema kama unamtamani.
Yeah.
Nilisema mimi ni shabiki ya bonge la dada. Na bonge la dada ukikutana naye, ukimwona vile kwenye TV na ukakutana naye, ni vitu vile tofauti.
Wewe
Ana vitu vimeongezeka ukikutana naye.
Ngoja nikwambie kwa mfano, si ndio? Bonge la dada vile alivyo pale, kuna wanaume wengi tayari ambao wanamuhitaji, si ndio? Sasa imagine wewe ndio ungekuwa mume wake, au pengine wewe ndio ungekuwa mume wake, si ndio?
Mimi ni imagine ningekuwa sasa hilo ndo swali kwamba
Uko nyumbani, si ndio? Alafu ukichukua ile simu yako kaangalia kwenye Instagram, kiingia DM unakuta kina Erasto, kina Sadi, kina nani, DM ziko pale LUAMBANO tena.
sasa si kawaida. Kawaida ile ni ndoto yake na ni kazi
Sasa ni usumbufu.
Swali hili la
yake.
Ni usumbufu.
Erasto lina tofauti na wewe.
Ni usumbufu.
Sawa eh? Hii ni aniuliza yani unatamani kuwa na mwanamke kama yule?
Utakubali eh.
Lakini Erasto ameniambia ni imagine. Sasa kwenye kuimagine ndio unanikuta mimi sasa. Unanielewa eh? Yaani kwamba nifikirie kama vile yule ndo mke wangu.
Hapo majibu yake.
Mimi nakuta nini?
Jamani,
Majibu yake unafanyaje?
SMS nani?
nazungusha draw jamani, nazungusha draw tupate watu watano wapate jezi za wananchi hapa.
Yaani sikiliza. Wewe zungusha tuache sisi. Kwani uzungushe draw lazima upige kelele hapo?
Sawa, na nawaambie sasa pengine mnaweza msijue.
Wewe uzungusha draw hapo kimya kimya, inaeleweka. Ukimpata mshindi kimya kimya mpigie, akianza kuzungumza, tunazungumza. Tuache na bonge la dada bwana.
Aya, sema sasa ndo mke wako sasa bonge.
Wewe unafanya masiara ya bonge la dada, umewahi kumuona?
Aya, sema ndo mke wako sasa.
Ndio bonge la dada yule mke wangu.
Ndo mke wako.
Mimi kwanza nitamsupport bonge la dada. Sawa? Nitamsupport kwa 100% kwa sababu anaishi kwenye ndoto yake. Mimi nimewahi
Zile simu za usiku na message.
sasa hapana.
Sasa simu za usiku watu wanapigiwa tu.
Imani yangu ni kwamba akiwa mke wangu, akiwa kazini na mwacha awe kazini.
Ndio.
Awe ameshikiliwa, awe amefanywa nini pale kazini, ni kazi yake. Mimi hapa tena nitamsupport kabisa, nitamwambia alikushika vibaya. Yule ambaye alikuwa anakushikilia pale kwenye stage alitakiwa akushike hivi.
Wewe umekuwa majizo wewe.
Huo ni uongo.
Majizo ni mmoja tu dunia nzima.
Umeona sasa nakuwa
Huo ni uongo.
Dunia nzima.
upande wa bonge la dada unakataa. Sasa unataka nini? Yaani mimi angekuwa mke wangu na yuko kwenye stage na akashikiliwa na mtu, sawa, yule bonge la dada, namwambia ukweli, haukupaswa kushikwa vile, ungeshikwa hivi, kwa sababu ile ni kazi yake, na ili watu waifurahie.
Yaani mimi nakwambia. Haya.
Watu wanafurahia akishikwa vile, watu wanafurahia akicheza vile. Kwa hiyo nitamwambia pia hata kwenye kucheza usingecheza vile, ungecheza hivi kuwafurahisha watu wengi, tupate hela.
Hebu fikiria.
Wanaume bwana ni wa binafsi.
Unatoka nyumbani asubuhi, unakuja kazi, unakuta mimi nimekaa na kina Badru na kina nani, tumezungumza bonge la dada, mke wako ambaye ulikuwa naye.
Halo, halo, halo,
Sasa wewe
Yaani mtu ambaye yuko kwenye vinywa vya watu kwamba,
halo. Habari?
Irene anatukosea sana.
Hali salama za jioni.
Salama. Salama za kwako.
Za huko.
Salama. Mimi naitwa Irene Faustin kutokea Flyover Bongo FM. Naongea na nani kutokea wapi?
Naam, mimi niko wilaya Mkuranga huko.
Ah, wilaya ya Mkuranga.
Mkoa wa Pwani.
Okay, wewe ni mshabiki wa Simba ama mshabiki wa Yanga?
Mkuranga wilaya ya Pwani.
Sawa sawa.
Mkuranga wilaya mkoa wa Pwani.
Sawa, nilikuwa nauliza wewe ni mshabiki wa Simba ama mshabiki wa Yanga?
Ni mshabiki wa Simba mimi.
Ah, mnyama kabisa. Simba Day.
Kama unavyojua.
Okay, Simba Day ulihudhuria jana au uliangalia tu? Halo? Okay, nilikuwa nasema umeshinda jezi mpya ya klabu ya Simba.
Sijajua sasa kama jezi ulikuwa nayo tayari au ndo tumekupa kwa mara ya kwanza.
Kidogo hapa niko sijui mtandao kidogo una usumbufu na kupata pata kwa tabu kidogo.
Sawa, basi mimi nikupe tu taarifa umeshinda jezi ya Simba.
Halo.
Halo, halo.
Halo?
Umeshinda jezi ya Simba kiongozi.
Naam.
Ase. Umeshinda jezi ya Simba na
Hapa simu inakatakata, niko sehemu mbaya.
Huyo tutazungumza naye baadaye kwa sababu tumeshafahamu Wengine pia wanaweza kuendelea kucheza, lakini mimi namalizia hoja yangu.
kama amepata.
Sawa eh?
Ndio.
Mwanamke anapaswa kuheshimiwa, mwanamke anapaswa kuthaminiwa, mwanamke anapaswa kupendwa na anapaswa pia kuwekwa mstari wa mbele kwa kile kitu ambacho anakifanya.
kabisa,
Kwa mtu kama bonge la dada, umemkuta bonge la dada ana ile kazi yake.
Yeah.
Kwa nini wewe ukabadilishe maisha yake akaishi vile ambavyo wewe unataka, ili hali wewe unajua kabisa huyu kazi yake ni ile.
ni hii hapa.
Sawa. Na anapata pesa, analisha familia yake kwa kazi ile,
Au anaweza kujikimu yeye mwenyewe na maisha yake kwa kazi ile?
Kwa nini wewe utoke na mfumo dume wako uende ukambadilishe mwanamke kama yule kwa sababu tu labda una kipato na nini, labda kama mnakubaliana ninyi wenyewe na yeye mwenyewe ameridhia.
Ameridhia, yeah.
Lakini akiwa anahitaji kuendelea na kazi yake, msapoti, muoneshe kwamba hiko unachokifanya mimi pia nimekupendea hivyo hivyo jinsi ulivyo, na mimi nitaishi na wewe hivyo hivyo jinsi ulivyo.
Yeah.
Sawa, ili mradi tu asivunje miiko na sheria.
Na haiwezekani ukaenda sasa hivi uka pengine ukamtongoza afu ukamwambia kwamba mimi nataka ni kuoe afu uache hiyo kazi.
Sawa. Sasa wewe utakuwa unakosea.
Mi nilichoelewa kwa hapa ndani, Luambano na Erasto, nyie ni wanaume ambao ni selfish.
Ndio.
Yaani hamwezi kunitoa. Yaani nyie wawili nyie. Tuombe Mungu. Ila nyie ni
Auombe Mungu nini? Irene, mimi nikikukuta na wewe hiyo kazi yako sitaweza kukubadilisha kwa sababu nimekupendea hivyo hivyo.
lakini utaanza kunizuia. Ndio maana nasema na nini mmoja tu.
Sawa. Wewe uliniuliza swali ambalo kwa sasa hivi sio kama unanielewa.
Na ulishakataa kwamba
Kwamba unaweza kuwa na mwanamke kama bonge la dada, lakini Erasto kaniulizaje? Ingetokea, unanielewa? Haya ni maswali mawili tofauti.
Ni mke wako.
Yaani ingekuwa kwa sasa hivi haiwezekani, nimekataa, lakini ingetokea ni katika matazamio kwamba mwanamke wa aina yake, ndio nimekujibu hivyo. Ningemlinda, ningemheshimu, tena ningemfundisha staili zingine nzuri zaidi za kufanyaje, za kuwateka watu ili tupate hela. Ukuta kama mimi ndo hivi, pengine sina hela, namtegemea yeye ndo kabisa. Ningemfundisha vitu vya ajabu ajabu afanye ili tuendelee kupata hela.
ili mpate.
Maisha, kwa sababu huwezi kujua riziki yake ndo ile. Ukizuia ile tunaishije mama?
Haya bwana, tunaenda short break.
Endelea. Leo hii anakiwasha pale uwanja wa Taifa, sio hatua ndogo.
Yeah.
Yaani yeye anaenda pale anakuwa story. Yaani tunamzungumzia hapa bonge la dada ni kwa sababu amecheza Simba Day na amefanya vitu vya ajabu pale. Ameonyesha ubunifu kwenye kunengua. Sasa mtu kama huyo unatakaje eti taifa lisimzungumzie kwa ubunifu wake? Hapana.
Tunaenda short break jamani, tunarudi.
Nini tena Irene, eh?
Tunaenda short break.
Kijiwe hakiwezi kuwa na mashiko kama akina wazee. Kudiscuss, kutoa mtazamo na kukupa hatua. Wazee Nondo wamekaa kwenye flyover.
Sase.